Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na karibu katika kipindi chetu maalumu leo siku ya Jumapili hapa Africa TV, tukiwa na kaka yetu Jabir kwa ajili ya kuzungumzia mambo mbalimbali ambayo yanahusu wadudu au bakteria na virus, na leo tupo katika kuzungumzia hasa wadudu. Mpenzi mtazamaji, basi tutazungumzia katika au kumwangalia leo kwanza nzi katika wadudu ambao tunawajua maarufu na haswa wale waliotajwa ndani ya Qur'ani, na nzi naye ametajwa pia katika Qur'ani. Basi leo tutakuwa ni wa mwanzo kumzungumzia, kwani nzi kwa nini yuko na binadamu zaidi kuliko ni wadudu wengine, na wala akionekana kwa dhahir kwamba ni mwenye matatizo au mwenye maradhi, na yeye amewekwa na binadamu karibu, kisha ana matatizo kwa binadamu, ni kwa nini? Na kweli ana matatizo tu kwa binadamu au kuna kile ambacho atafaidika nacho binadamu na ndio maana akawa karibu? Naam, al-akhi, karibu katika meza yetu kwa ajili ya kuwapa au kutupa faida kutokana na huyu mdudu nzi. Kwanza labda uzungumzie tu kiujumla hawa wadudu vile ambavyo wametajwa ndani ya Qur'ani na kwa nini labda. Karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu watazamaji, tunapozungumzia wadudu, kwanza hii ni elimu naweza nikasema Allah subhanahu wa ta'ala ndo wa kwanza kabisa kuishusha kwa wanadamu, na ameizungumzia katika Qur'ani katika sura nyingi na katika shekli mbalimbali. Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwazungumza wadudu amezungumza wadudu takriban watano katika Qur'ani. Amemzungumzia nani huyu mbu katika Qur'ani katika Suratul Baqara.
Ndiyo.
Pia Allah subhanahu wa ta'ala ameshusha sura nzima ambayo inaitwa Suratul Nahl, amemzungumzia humo nyuki kwa upana.
Naam.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameleta sura akamzungumza nzi katika Suratul Hajj aya nambari 73. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia mdudu mwingine ambao ni An-Naml.
Naam.
Amemzungumzia kwa upana mule katika Suratul Naml, sisimizi, tunamuita sisimizi kwa Kiswahili au mdudu chungu.
Tunamuita sisimizi huyu. Naam. Naam.
Na pia Allah subhanahu wa ta'ala amemzungumzia ankabut ama tunaita spider, buibui kwa Kiswahili.
Buibui. Naam.
Kwa hivyo katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amejaribu yani amewazungumzia wadudu, amechukua baadhi ya wadudu kama mifano, lakini wadudu ni wengi na ni wengi.
Ndiyo.
Na tukizungumzia hii elimu ni kwamba kwa kisayansi tunaita entomology, yani the scientific au biological study of insects. Yani ile wanasayansi ni taaluma ama elimu ya kisayansi ya kuzungumzia, ya kujifunza kuhusu wadudu.
Naam, hawa wadudu ambao wametajwa katika Qur'ani inaonekana kwamba ni wachache kulingana na wadudu ambao wapo vile watu wamewagundua katika utafiti wao. Na sijui labda wewe unahisi ni kwa nini Mwenyezi Mungu amewachagua hawa watano, labda kwamba wana faida zaidi au wana hatari zaidi?
Naam, Allah subhanahu wa ta'ala aliwatumia hawa wadudu kama kupiga mifano, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika sehemu nyingi unasema akimzungumzia mbu, inna Allaha la yastahi ayadhriba mathalan ma ba'udhatan fama fawqaha, akipiga mifano na kuonesha kwamba huyu mdudu pamoja na udogo wake ana uwezo pengine zaidi ya binadamu.
Naam.
Ambapo pia Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hajj anasema ya ayuhan nasu dhuriba mathalun fastami'u lahu, enyi watu umepigwa mfano usikilizeni. Innal ladhina tad'una min dunillah Hao mnaowaomba kinyume na Allah, lan yakhluqu dhubaban, hawawezi kumuumba nzi.
Nzi, naam.
Kwa hiyo imekuwa ni kama Allah subhanahu wa ta'ala anapiga mfano tena, anasema wa yaslubuhum dhubabu shay'an la yastankidhuhu min, na ikitokea nzi akawanyang'anya kitu binadamu hawezi kukichukua kutoka kwao.
Mm. Mm.
Anapiga mfano kuonesha kwamba hao wadudu pamoja na udogo wake, sisi tusiingiwe na kiburi tukajiona kwamba ni wakubwa zaidi ama tuna uwezo zaidi.
Mhm.
Hao wadogo wana uwezo ambao hata sisi huenda tusikuwepo nao.
Ndiyo.
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kazungumza baadhi tu kama kutupigia mifano kwamba yeye ndo amewaumba na sisi pamoja na udogo wake wanatuzidi baadhi ya vitu na hatuwezi kuwatengeneza ama kuwaumba wao.
Ndiyo, ndiyo. Mm, mm. Mm. Na, yani kama kwamba wamepata bahati yani kuzungumzwa na Allah, kutajwa ndani ya maneno matukufu. Bila shaka kwamba wapo wadogo zaidi ya hao, na vile vile tunashindwa kuwaumba wala tunashindwa kuwafanya vyovyote vile, na pia wapo wakubwa zaidi ya hao, lakini hawa kama wamebahatika yani kutajwa ndani ya Qur'ani.
Naam. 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 Na naweza nikasema hivyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kuelezea viumbe kuna baadhi yani huwa anawaelezea kwa sura ya pamoja.
Mm. Ndiyo. Mm, mm, mm.
Umeona? Na hata ukiangalia hata katika Uislamu masahaba Mtume swalla sallam, yani Allah subhanahu wa ta'ala, unakuta baadhi ndo kawazungumzia, lakini anawazungumzia kwa sifa ya pamoja.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Umeona?
Mhm.
Kwa hivyo hivyo ndo inavyokuwa kwamba wamezungumziwa hawa ili kuonesha tu kwamba hii elimu pia kwa Allah ipo.
Naam.
Naam.
Mm. Naam, sasa tuingie sasa kumzungumzia nzi moja kwa moja. Tumeshapata utangulizi huo mzuri kabisa, na sijui kwa nzi kuna taaluma gani zaidi ambayo inaweza ikatufaidisha sisi binadamu, pamoja na kwamba tunamwona nzi ni mdudu mchafu anapenda uchafu, na sijui ni kwa nini labda ikawa yeye ni mchafu, anapenda uchafu, tunamwona hivyo, alafu yuko kwa binadamu, ndo yupo karibu na binadamu zaidi yani, sababu kuna wadudu wengine kama hao uliotaja ankabut, tunahitaji buibui, si sana kucheza na binadamu yani, unakuta tu kwenye mazingira yoyote yale, lakini nzi akikusikia harufu tayari amekufuata.
Naam. Naam.
Hata huyo mbu mwenyewe basi ni wakati kuna mazingira utakuta ni baadhi ya wakati ndo anajitokeza, au na pia utakuta pengine ni usiku ndio wanajitokeza, mchana huwezi kuwaona.
Ndio.
Sasa huyu nzi kwamba tuko naye karibu zaidi, na sijui kwa nini amekuwa yeye ni mwenye sifa za uchafu uchafu, kwa sababu mbu naona hana sifa za uchafu ambazo tunazijua, ingawa anakera na maradhi yake tunajua hivyo anasababisha maradhi, lakini si kama nzi anavyosifika au anavyoonekana kwa hali ya uchafu. Lakini anapenda binadamu, sijui binadamu kwa sababu ni wachafu
Naam.
Naam,
Kwanza ni kushukuru kwa sababu yani inaonyesha kwamba katika fikra ambazo wamekuwepo nazo ni kwamba nzi ni mchafu.
ndio. Hivyo ndo tunatambua yani.
Lakini mimi nitazungumzia pande zote mbili kwamba nzi katika jambo lake kubwa, nikisema katika mabaya ambayo anasababisha ni magonjwa, kwa sababu nzi tukimzungumzia ni vector.
Mhm. Ndio. Mhm.
Vector ni kwamba yeye ni carrier, yani anabeba ugonjwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Na magonjwa yenyewe mengi ni bacterial disease, magonjwa ya kibakteria, mfano kina mambo ya diarrhea, ni kuharisha ama kuharisha damu, mambo ya kina typhoid na mengineyo, yani haya ambayo yanasababishwa na bacteria.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo jambo kubwa ambalo linasababishwa na nzi ni haya tu magonjwa.
Mm.
Lakini sasa tukija kwenye faida hasa ya nzi, kwamba yani sometime unaweza ukasema nzi ana faida nyingi zaidi kwa wanadamu.
Mhm. Mhm. Mm.
Nikianza na jambo dogo tu ambalo unaweza kukuta watu hao ni nywele nyingi, hasa wanawake.
Ndio.
Unaweza kukuta mwanamke ana mba ama ana nini, yani zile mba ambazo amekuwepo nazo hizi ni miongoni mwa chakula ambazo wanakula nani?
Mhm. Mm. Nzi.
Nzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapokuwa wengi pale, yani ana uwezo mkubwa kama ndo anaingia hapo na nini na nini, akawala wale mba na hatimaye mwisho wa siku ukajikuta yani wamekwisha. Sasa sisemi
Kwa hiyo kama ni mtu unamba kichwani hivi, nzi wakitua waache, usishunge shunge ile.
Allahu Akbar. Sasa inatokana manake pia ana side, yani ana effects, yani ana madhara na faida.
Mm.
Ana uwezo wa kuja pia akaacha hapo
Ndio.
yani mabaya, lakini miongoni mwa vyakula vyake, maanake tukizungumzia kwa sababu katika yani viumbe,
Mhm. Mhm.
nzi anaingia katika aina ya viumbe ambao wanaitwa omnivorous. Ni kwamba anakula kila kitu, iwe majani, iwe sijui, yani yeye anakula kila kitu.
Mhm. Mm, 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 mm.
Sasa inategemeana ameenda wapi, lakini alimradi tu kiwe na ule unyevunyevu, kwa sababu mdomo wake ni sponge like structure, kwamba ni kama sponge, ukifika
Ndiyo. Fyonza.
unafyonza maji alafu unachukua na kuondoka.
Ndiyo.
Kwa hiyo akikuta sehemu ya maji maji, yeye anafika tu pale anafyonza na anaondoka tayari, na faida anakuwa ameshachukua ama amekupa. Kwa hiyo ndio inavyokuwa hivyo.
Na hii kukupa ni kwamba anakusudia kabisa kwamba naweka hapa.
Hizo yani inategemea na sehemu alipotoka.
Mhm.
Umeona? Yeye kama nilivyosema mdomo wake ni kama sponge.
Mhm.
Kwamba akitoka kule kuna sehemu ama vitu vibaya kabeba, akifika hapa akifika katika sehemu nyingine akastuck pale, manake atakuja tu yeye kama sponge yake chap, anakupa, huenda naye akabeba.
Anabeba. Mhm. Lengo lake kwamba akupe abebe, au lengo lake abebe tu,
Lengo lake ni feeding, yani yeye ale apate tu sehemu achukue achukue.
achukue tu. Kwa hiyo yale mabaki atakayobakia ni kwamba yeye hakusudii.
Kusudie. Kwa hivyo kwa nzi ndo inavyokuwa hivyo. Hiyo ni faida ambayo nikizungumzia katika yani majumbani, hasa hasa kwa watu.
Mhm.
Lakini pia nzi katika sehemu nyingine ni katika labda nini kwa kizungu inaitwa pollination.
Mhm.
Ni kwamba kutoa mbegu katika mti na kuweka katika mti mwingine.
Mm.
Pollination, yani kutoka kwa yani mti maybe wa kiume kupeleka katika mti wa kike.
Ndiyo.
Hii anafanya nzi. Na wengi tunafahamu kwamba kazi hii anaifanya nyuki. Lakini kuna baadhi ya mimea ama mazao ambayo anayefanya mkuu anayefanya ni nzi.
Ndiyo, ndiyo kabisa. Mhm. Mhm.
Kwa mfano
Mhm.
mti gani? Mti wa mchai.
Ndiyo, ndiyo.
Hii anafanya nzi, nzi, nzi. Hamna mwingine ambaye anafanya. Ni nzi tu.
Yeye ndo anabeba mbegu zile.
Yeye ndo hasa mhusika.
Mhm.
Japokuwa kuna features nyingine au sababu nyingine kama upepo, lakini tukizungumzia sasa mdudu anayefanya kazi hii ni nzi.
Mhm.
Na mwingine ni, na mmea mwingine ni kokoa.
Ndiyo.
Naye nzi ndo anafanya hii kazi. Kwa hivyo ni miongoni mwa faida ambazo anazifanya, yani kubwa ambazo anazifanya. Lakini vitu vingine kuna tunasema ni kuna hawa wadudu wadogo wadogo ambao huwa wanaenda, ukiingia katika mashamba unakuta kwamba kuna baadhi ya majani unaikuta imezungukwa na vidude dude hivi.
Yamezungukwa na vidudu, ndiyo, ndiyo.
Hivi navyo nzi anavila. Umeona?
Ambavyo vitakuwa vinaharibu majani au vinaharibu mimea kiujumla.
Ehe.
Kwa hiyo nzi anakula hivi vidudu.
Anavila vile. Kwa hiyo sasa kuna uwezekano mkubwa pia anapoingia katika sehemu kama hizi akasababisha yani ustawi mzuri wa mazao yako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo
Kwa sababu ya kula vile vidudu vinavyoharibu.
naam.
Mhm.
Na kuna baadhi ya wanasayansi wanasema kwamba ikitokea nzi sasa wameisha, ni kwamba mazingira yetu yatakuwa machafu.
Mm. Mm?
Mazingira yatakuwa machafu.
Ikiwa nzi hakuna, mathalan pengine tumewapiga dawa.
Hakuna. Piga dawa wote wakafa, mazingira yatakuwa machafu.
Mhm.
Kwa sababu
Kwa maana hiyo nataka kuniambia nzi kazi yake ni usafishaji. Sasa anaondosha uchafu, kinyume na vile tunavyofikiria.
anasafisha, anaondosha. Naam. Na nadhani mpaka hapa tutaelewana.
Pamoja na kwamba unasema kwamba akija yeye anaweka vitu kutokana na kule alipotoka, yale yaliyo mnasanasa yale, akija akitua yatabakia pale, lakini sio makusudio yake.
Naam.
Makusudio yake kaona uchafu unyevunyevu aondoshe, kaona vidudu hivi anakula.
Naam.
Kwa hiyo yeye makusudio yake nzi ni kusafisha.
Makusudi yake ni kusafisha. Afu faida nyingine, tukija hapo hapo, nitarudi hapa nyuma ambapo nimesema kwenye kusafisha, nielezee jinsi gani anasafisha.
Mhm. Ndiyo.
Lakini faida nyingine ni ile ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameisema kwamba nzi pamoja na kwamba atatoka kule na uchafu akaingia kwenye kinywaji cha mmoja wetu.
Mhm.
Mtume anasema idha waqa adhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu thumma liyantazi'uhu, kwamba anapoingia nani nzi katika kinywaji cha mmoja wenu amuingize, yani ameshaingia kwenye kinywaji amuingize mzima, kisha amtoe, na kinywaji chake kitakuwa kimeshapata, yani hata kama alikuja na magonjwa yatakuwa ameshaondoka.
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Mtume anasema kwa sababu moja ya bawa yake ni ugonjwa na lingine ni ponyo ya ile ugonjwa ambao wameuweka.
Mm. Dawa. Mm.
Kwa hiyo tayari Yeye mwenyewe ni tiba tayari ya magonjwa ama anayasababisha.
Mm. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia hivyo katika vinywaji kwamba akiingia tu umemwona nzi ameingia kwenye chai tayari au juisi, usimwage chai wala usimwage juisi, mpeleke ndani, mtoe, kunywa juisi yako.
Naam. Naam.
Lakini je, akitua kwenye chakula?
Kwa sababu kama nilivyosema hapa imezungumzwa sharabu, na tunafahamu kwamba nimezungumza hapo nyuma kwamba mdomo wa nzi ni sponge like structure.
Mhm. Ndiyo.
Kwa hiyo yeye chakula ambacho anakula sana lazima kiwe na unyevunyevu.
Ndiyo.
Kwa hiyo inakuja hapo hapo hukumu kwamba amekuja, wewe muweke mzima. Baada ya hapo ile alichokisababisha itakuwa ndo tiba tayari.
Mm.
Kwa sababu kama chakula ni solid like structure, labda kama tuchukue embe au nini, hawezi kuja pale kwa sababu yeye anakuja tu kwenye sehemu ambayo ina unyevunyevu.
Mm. Mhm. Za maji maji.
Na ndio maana hata ukipata kidonda kikawa kina damdamu hivi ndo atakuja hapo, lakini kikikauka ni mara chache sana kumuona nzi.
Mm. Na tunaona vya chakula kama ni kibaridi kidogo anaweza kutua akaondoka. Ehe.
Kwa hivyo ndo inavyokuwa hivyo kwanza.
Kwa hiyo kama ametua na kuondoka kisikushughulishe sana chakula.
Kwa sababu sisi hatuwezi jua.
Manake kama mfano kwenye chai pale au kwenye juisi, akitua pale amekufa anaelea pale, hata kama hajafa lakini anaelea, hajaondoka, ndo unatakiwa umdidimize.
Naam. Naam.
Lakini mathalan kwamba ametua alafu kawahi kuondoka kabla ya kukamatwa na maji, manake hapa sijui tena kama hii juisi itakuwa inafaa kunywewa tena, maana tumemkosa kumdidimiza, au itakuwa haina wasiwasi tena kwa sababu haijatimia kile ambacho Mtume amekizungumza.
Mtume SAW sallam amesema kwamba akitua nzi katika kinywa cha mmoja wenu.
Mm. Mhm.
Sasa hapa tunafahamu scientifically kwamba kama nilivyotangulia kwamba ni vector nzi, anabeba magonjwa.
Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo anavotua tayari kuna probability kubwa kwamba akawa ameacha ugonjwa pale.
Mhm.
Kwa hiyo sisi kwa tathmini tunasema tu huenda ameacha ugonjwa.
Mm, mm, mm.
Sasa hiyo kwanza kusema kwamba ameacha au hajaacha, hiyo ni mambo mengine, labda mpaka twende tukapime kwa vifaa mbalimbali kuangalia, je, kaacha chochote hapo.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Lakini la si hivyo tutabaki tu tunasema kwamba kwa kuwa katua kuna madhara kaacha.
Mm, mm, mm.
Naam.
Kwa hiyo kama ni chakula manake labda tuondoshe ile sehemu ambayo tumeona hii katua hii.
Naam, itakuwa aula zaidi.
Ndiyo, ndiyo.
Ndio.
Na ulisema utazungumzia zaidi katika vile namna anavyosafisha. Tumesema kwamba kazi yake ni kusafisha. Vipi labda tunasema yeye kazi yake ni kusafisha?
Niseme tu kwamba nzi anavotua katika sehemu, mathalan katika viumbe hawa ambao wamekufa, mbona labda mzoga umetua sehemu au labda umekata mti ukauacha hapo, yeye anaenda pale anaacha mabaki yake, yani I mean anaenda kutaga mayai.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Mm, mm, mm.
Na tukizungumzia kwenye kutaga mayai, mayai ya nzi kwa takriban, yani kwa kawaida huwa yanakaa, yani akitaga ndani ya masaa 6 mpaka 12 yameshamalizika.
Ndiyo.
Kwa hiyo anapotaga mayai pale, baada ya muda yale mayai yatabadilika na kuwa lava.
Mhm.
Lava ni hizi ambazo sisi huwa tunaona ni kama funza.
Ni funza, tunasema ni funza.
Ni funza.
Eh.
Kwa hivyo anavyokuwa pale tunasema ule mzogo anapokuwa pale ndio unauona unafunza pale, anafanya process tunaita decomposition au atahallul, yani ana decompose kile kitu kwamba anakiozesha zaidi, anakifanya kwamba baada ya hapo kiweze kuisha, umeona, au kiweze kukauka, na mwisho wa siku hichi kinatumika ni kama organic structure katika mchanga.
Mhm. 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 Mm, mm. Mm, mm.
Na hapa hapa inakuja hata katika mbolea na nini, hiki kiumbe kinaweza kutumika baadaye kama mbolea. Na ndo maana ukikuta sehemu ambapo labda
Ndiyo. Kiumbe hichi ulichosema mtoto wa nzi huyu. Mtoto wa nzi huyu itakuwa.
au mtoto wa nzi.
Eh. Kwa hiyo yeye anaozesha kile kitu ili baadaye kikauke kiwe kama ni udongo mbolea, na yeye mwenyewe anakufa anakuwa ni mbolea pia. Mm.
Namsema huyu ambaye yani hiki ni mzoga ambao ushakufa ama ni mzoga ama ni katika mimea ambayo imekatwa.
Ehe.
Kwa hiyo yeye anaenda pale kuiozesha, akiiozesha ile inaoza, na baada ya muda inakuwa tayari ni mbolea, inakuwa ni used, yani inatumika tena kwa uzuri, mazao yanaweza yakaota vizuri na nini.
Mhm. Ndiyo. Mm. Ndiyo, ndiyo.
Kwa hivyo kama Huyu nzi asingekuwepo, hii mizoga na nini na nini na uchafu mingine ambao yeye anaweza kuidecompose na kutumika kama mbolea baadaye.
Mhm. Mhm.
Sasa akiacha ile mizoga ama asipoifanyia hii process, maana yake itabaki pale ni kama uchafu, haiozi na nini.
Mhm.
Na ndio maana utakuta miongoni mwa vitu ambavyo hawezi yeye kuvidecompose vitu kama plastic, madude ya plastiki ambayo yeye hawezi kudecompose yapo tu.
Mm. Mhm.
Hii ni unasema ni uchafu ambao unakuwa na madhara sana kwa mwanadamu. Lakini hivi ambavyo yeye ana uwezo wa kufanya process navyo vinatumika baadaye na yani vinabadilika.
Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Na pengine hii mizoga baadaye inatumika ni kama madini ambayo inakuja kulimwa baada ya mida, baada ya makarne. Unakuja mtu pale analima katika ile sehemu au anachimba anapata madini kutokana na hii mabaki ya hawa mimea ama mizoga ambayo imekuwa decomposed na nzi.
Mhm. Mm. Na nzi. Ndiyo.
Naam.
Mm. Kwa hiyo hapo tunakuta kwamba nzi ni ana lengo lake hasa ni kusafisha, na kusafisha hata kama kuna mzoga, kwamba yeye anaenda kutaga pale mayai kwa lengo kwamba vile anavyovitaga viozeshe. Unageuka funza vinaozesha ile kitu, kama ni mti, kama ni mzoga, na kama ni chakula pia kipo kina unyevunyevu tu, anakwenda kutaga pale ili aozeshe kile chakula. Kwa hiyo lengo lake hata hawa wadudu, hawa mafunza ni kusafisha yani.
Naweza nikasema kwamba hii inaingia katika, kwa sababu ukizungumzia chakula inaingia katika yani effects nzuri na mbaya, kwa sababu miongoni mwa effects tunasema ni food poisoning, kwamba kuozesha chakula hii ni hasara kwa hasa kwa binadamu, huenda alikuwa anataka kukitumia baadaye.
Ndiyo. Mhm.
Lakini sisi hasa tunazungumzia katika labda mizoga ama uchafu ambao unatupwa njiani na nini, anafanya hiyo kazi ya kuidecompose na baadaye inatumika kama
Mhm. Ndiyo. Lakini mi nahisi pia hakuna haja ya kuacha kuzungumzia hiki chakula chokiozesha, manake tu yeye lengo lake wewe umezembea. Sawa, eh? Umeacha chakula chako kama ni wazi kimepata unyevunyevu, kwa hiyo anaona anakuja anaondosha.
Inakuwa ndio hivyo, kwa sababu tukizungumzia hiyo food decomposition, sometimes unaweza hata mtu akatupa chakula majalalani.
Mhm. Ndiyo.
Kama asingekuwepo nzi huyu, maana yake chakula kingebaki hivyo hivyo na ingekuwa ni uchafu unaonekana, lakini baada ya muda kinakuwa decomposed na kinakuwa used for future use as mbolea ama kitu kingine.
Mm, mm. Ndiyo, ndiyo. Mhm. Na katika faida nyingine ambazo tunapata kwa nzi.
Tunaweza tukasema tu kwamba nzi yani katika nyumba zetu yeye ni katika, yani hasa tunazungumzia katika masala ya usafi haswa, kwamba yeye ni katika kusafisha na wala sio katika kuharibu mazingira ambayo tunaishi.
Mhm. Ndiyo. Kwa maana ya kwamba unatuambia tuwalete nzi kwenye majumba yetu watusaidie usafi.
Hapana, kwa sababu nikizungumzia magonjwa ambayo yanasababisha nzi, kwa sababu lazima tuseme faida na hasara.
Mhm. Ndiyo.
Magonjwa ambayo anayasababisha nzi ni makubwa. Kuzungumzia mfano typhoid.
Mhm.
Typhoid ni ugonjwa mkubwa. Kazungumzia dysentery, mtu anaharisha damu, ni ugonjwa mkubwa.
Typhoid si ni kikohozi au?
Typhoid sio kikohozi.
Eh.
Typhoid sijui nisemeje, ni magonjwa ya tumbo.
Eh.
Ni magonjwa ambayo yanasababisha tumbo, yanasababishwa na Salmonella typhi, magonjwa ya tumbo.
Ndiyo, ndiyo.
Kikohozi hiki tunaweza tukasema ni kinaingia katika tuberculosis na mengine au cough.
Mm, mm.
Kwa lakini typhoid hii ni magonjwa ya tumbo.
Ya tumbo, sio yanatokana na mapafu na nini, ni tumbo, tumboni yani.
Tumbo.
Mhm.
Tukisema mapafu huko ni kwenye TB, tuberculosis.
Ndiyo, ndiyo. Mhm.
Lakini typhoid ni tumbo ambayo inasababishwa na bakteria inaitwa Salmonella typhi na Salmonella paratyphi hayo.
Ndiyo.
Lakini kari ya huo ugonjwa ni nzi, yeye ndo anabeba huo ugonjwa.
Nzi. Mm, mm.
Lakini tukija pia katika masuala labda kolera, ambayo ni kipindupindu, ndo anakibeba tena nani, anakisababisha nzi.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo tukasema tuwaache tu, tuwaache, kwa sababu kila chenye faida kina hasara, na huenda akawa na hasara kubwa, lakini pia ana faida.
Mm, mm, mm. Sasa hebu tuambie kabla ya kuja kuzungumzia manake hapo umenigusia hizo hasara. Nataka sasa hizi hasara tuje tuzizungumzie kiupana kwamba haya maradhi anayasababisha vipi yeye, anabeba vipi yeye. Lakini kwanza nataka uniambie tufanye nini sasa wakati nzi tunamuona kwamba yeye ni mwenye kutusaidia usafi. Umezembea uchafu, yeye anakuja anaondosha. Sasa na unatuambia pia nzi ni mwenye kusababisha matatizo, sijui tufanye nini?
Labda niseme tu kwamba
Kumuua utatuambia tusimuue, kwa sababu kuna magonjwa hayatosafishwa, kuna uchafu hautosafishwa isipokuwa na yeye. Tukimuua tumeacha huo usafi, huo uchafu.
naam, naam.
Sawa eh? Kumwacha tusimuache. Sijui unatuambia tufanye nini kwanza?
Yaani kiuhalisia tu ili kuweka ya mambo sawa ni kujaribu kuwa wasafi sisi katika mazingira yetu. Kujaribu kuwa wasafi. Kwa sababu anaupataje ugonjwa nze?
Ndio. Naam, sasa basi nimefurahi kidogo kutuambia kwamba tunatakiwa tudumu na usafi.
Naam.
Basi tupate kidogo mapumziko kisha tutarudi hapa.
Naam.
Tuanze hapa kwenye kudumu na usafi, kisha tuingia kuangalia yale madhara ambayo yanasababishwa hasa na nzi na vipi yanayasababisha.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, basi tupate mapumziko mafupi kisha tunarudi tena hapa. Usiondoke ili roho yako isafike leo kutokana na huyu mdudu nzi, usimchukie. Tupate mapumziko.
Yule pale ni mzazi wa fulani, unapopiga makelele. Yule pale ni shekhe amekubalika na watu, awe ni shekhe wa madhehebu nyinginezo, mitazamo tofauti, lakini ana watu nyuma yake wanaomkubali. Kwa nini ndugu yangu usitumia muda huu mzuri kumfikia kwa adabu na heshima na kwenda kuzungumza naye juu ya masala ya Mwenyezi Mungu? Tuwaweke watu katika madaraja yao, daima mimi na wewe tutaweza kusalimika. Lakini tukikosa kuweka watu katika madaraja yao, siku zote tutakosa kufikia malengo yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtutarajie katika ukumbusho kwenye TV Africa, silsila ambayo itawaletea mawaidha, aya za Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye lengo la kukumbusha wewe mambo muhimu katika dini yako. Fuatilizia TV Africa wala usichoke katika kipindi kipya Ukumbusho. Wassalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika Africa TV hapa leo Jumapili. Kama ndo kwanza unafungulia luninga yako, basi tunaye kaka Jabir hapa tukizungumzia wadudu, na leo tumeanza kuzungumzia mdudu nzi. Tunamwita nzi Nzi au mzi?
Naam.
Maana nsie wa Pemba tukisema mara tutaambiwa aitwa mzi huyo, haitwi nzi.
Nze.
Naam. Basi mpenzi mtazamaji, tumeshaongea mengi kabisa kuhusiana na nzi. Kama ulikuwepo hapo tangu mwanzo utasema okay. Na sasa tunataka kuangalia zaidi matatizo ambayo yanasababishwa na nzi. Tumemwona nzi kwa kweli kwamba ni mwenye faida ya usafi, yani kazi yake kubwa katika mazingira ni kufanya usafi. Kaka Jabir alituambia kwamba ili nzi asitudhuru kwa yale madhara ambayo atayazungumza hapa, basi ni kwamba tumfukuze. Lakini kumfukuza kwenyewe si kwa kumuua, sawa kaka Jabir?
Naam.
Ni kwa kufanya usafi, kujitahidi sisi tuweke mazingira yetu safi ili yeye asiwe na kazi ya kufanya, kwa sababu kazi yake ni usafi. Umezembea, umeacha uchafu, yeye atakuja, anakuja pale ili kusafisha. Kwa hiyo sio ukimbilie kumuua moja kwa moja, utabakia na uchafu wako na hatimaye utadhurika na huo uchafu wako. Kwa hiyo wewe, ili usije ukadhurika na nzi akakuletea matatizo mengine, safisha ili kumfanya yeye nzi apungue kuja katika yale mazingira. Naam, kaka Jabir, sasa tunaongelea kuhusiana na haya maradhi ambayo umesema typhoid Typhoid na maradhi gani ya mengine haya yanayosababishwa na nzi.
Naam.
Kwa hiyo sijui utatuambia kama typhoid anasababisha vipi nzi?
Naam. Kwanza nishukuru tu kwa swali kama hili.
Typhoid ama tunapozungumzia nzi anaposababisha magonjwa ni kwamba bacteria pia ni katika hawa decomposers, na tunafahamu yani katika hawa ambao wanaozesha vitu kwa ajili ya kuja kutumika baadaye kama mbolea na vitu vingine, bacteria.
Mhm. Naam. Ndio. Mhm.
Na tunapomzungumzia nzi, kwa sababu yeye katika makazi yake anaenda katika hizi sehemu chafu chafu ambazo pia tunakuta baadhi ya bacteria wapo hapo.
Mm.
Kwa hivyo anapoenda pale, yeye kazi yake kama kutaga mayai na kufanya vitu vingine, anatoka pale na miongoni mwa vitu ambavyo anatoka navyo ni hawa bacteria.
Mhm. Ambao vitakuwa vimenasa kwenye miguu yake.
Inakuwa ni miguu na hasa katika midomo.
Na ile sponji yake. Naam.
Kwa hivyo anabeba hizi vimelea, nasema naam, vimelea, na anavipeleka
Mhm. Mm. Mi naona tusiseme anabeba, tuseme kama yani anaondoka navyo. Yani hajavibeba. Naona kama tukisema amebeba kama akafanya kusudi hivi.
na twende pamoja.
Ehe. Vinabaki vile katika mwili wake tuseme. Naam.
Anatoka navyo pale, anaenda mpaka kwa binadamu.
Mhm. Ndiyo.
Sasa atakujaje mpaka kuviacha kwa binadamu?
Mhm.
Ndio pale anakuja katika sehemu labda nao umejiweka katika mazingira machafu, au chakula chako umekiacha ovyo, au kinywaji na nini, yeye anakuja tu pale anaingia, kwa sababu ameona ni sehemu ya yeye kufanya kazi, anakuja kufanya kazi.
Safi. Naam. Mhm. Mm. Mm. Ya, naam, anakuja kufanya kazi ya usafi.
Kwa hiyo anaingia pale, anaacha vimelea vyake au anaacha vile vimelea ambavyo avichukua kule.
Mhm. Mhm.
Akishaviacha hapo, wewe tayari unakuja unakula chakula chako.
Mm.
Sometime unakuta mtu hata bila kunawa, hajanawa, ameanza tu kula, anavila hivi vimelea na tayari anapata haya magonjwa.
Mm. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Umeona?
Mm.
Ambayo tunasema katika miongoni mwa magonjwa ambayo ni hatari, haya ndio magonjwa hatari ambayo tumewahi kuzungumza hapo vipindi vya nyuma kwamba kwa mfano huyu salmonella ana uwezo wa kusababisha mpaka mtu akaja akapata mpaka ugonjwa wa akili, anaenda kuaffect mpaka akili, ana affect mpaka moyo, ana affect mpaka nini pale anapokuwa ni katika tertiary stage ama stage ya ana stage kama tatu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anapokuwa katika stage ya tatu anasababisha magonjwa ambayo moyo, akili, sio mambo ya kina kidneys haya, yani figo na vitu vingine vina uwezo wa kuathirika.
Mhm. Mm. Huku kukua kwake kwa stage kwamba ni ndani ya mwili wa binadamu au ni kule kule nje?
Ugonjwa unakuwa ndani ya mwili, kwamba pale unavyoingia bakteria zinaenda kwamba siku ngapi zinakuwa katika hali fulani, baada ya muda zinambadilisha mtu, sometimes anakuwa mpaka kichaa.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Umeona? Lakini ukiangalia carrier ni nani? Nzi. Sababu gani? Uchafu.
Mm, mm.
Kwa watu ni kujitahidi tu kuwa wasafi. Hii ndio miongoni mwa sababu, lakini pia magonjwa kama kina kolera, kina dysentery.
Kwa hiyo hii inakuwa zaidi kwamba unaharisha, sio? Au
Typhoid yenyewe inaleta hasa maumivu ya tumbo. Lakini tunapozungumzia diarrhea, diarrhea ni kama ugonjwa kwamba mtu anakuwa anaharisha.
unaharisha.
Anaharisha. Huyo anaweza kuwa na maumivu ya tumbo, sometime akaharisha, lakini maumivu yatakuwa ni makali.
Mhm. Ndiyo.
Na pia kuna ugonjwa mwingine ambao nao ni dysentery, mtu anaharisha damu.
Mm, mm.
Yote hii ni katika vimelea ambavyo vinabebwa na nzi.
Ndiyo.
Na sababu kubwa kama nilivyotangulia kusema ni ule usafi, kwamba mtu ajali usafi wake yeye binafsi, lakini pia ajali usafi wa nani?
Mhm.
Wa vyakula vyake ambavyo yavila.
Kuviweka mazingira mazuri nzi asipate kuja kufanya kazi pale.
Naam. Naam.
Naam.
Kwa hivyo ndio hivyo tunakuja hata katika matunda na nini na nini na nini.
Mm, mm, mm.
Ni vizuri mtu ayaoshe, huenda nzi ameacha vimelea vyake pale.
Ndiyo.
Na hata ile katika pollination kwamba anatoka jani mpaka jani, ana uwezo wa kubeba nini? Hivi vimelea.
Mhm.
Ama akabeba ana mayai yake, akaja akataga kwenye mathalan kwenye ua mpaka linakuwa baadaye na kuwa tunda, unakuta ndani kuna mfunza. Ametokea wapi?
Mhm.
Kumbe huyu alitagwa before. Kwa hivyo hizi miongoni mwa effects ama athari za huyu nzi hasa katika magonjwa. Na sababu kubwa kwake ni magonjwa nzi.
Yani mhm. Ndiyo.
Athari kubwa kwake ni magonjwa, lakini faida ndo kama tumevyoona.
Mm. Yaani unatuambia kwamba hawa funza tunawakuta ndani ya tunda, mathalan kwenye embe, kwamba alitagwa mapema kabisa.
Alitagwa before, yani wakati likiwa ua.
Mhm.
Likiwa ua ametagwa akakua, sasa ndo hiyo development yake inakuwa ni hivyo shida, anabaki ni kama funza humo.
Mhm.
Akui tena, yule ni funza tayari vile.
Mhm.
Unakuja unakula tunda, umelitoa mtini, umekula, lakini unakuta tayari ishakuwa funza, kuna funza ndani.
Mhm. Ndiyo.
Na hii ndio ilikuwa zamani tukijiuliza ameingiaje?
Mhm.
Kumbe aliingia before tunda lenyewe kuwepo.
Ndiyo, ndiyo.
Naam.
Kwa hiyo lakini hana madhara tena akiwa amezaliwa na amekuwa na tunda mule ndani, anakuwa ukimla binadamu hana madhara makubwa sana.
Na nadhani hii ni bahthi ambayo insha Allah nitaitafuta. Yani sijafahamu kiuhalisia ana madhara au hana madhara, lakini insha Allah nitajitahidi mimi mwenyewe niitafute.
Mm. Ndiyo, ndiyo.
Ni katika milango ambayo hata ndugu yangu naona unanipa ile kwamba nikatafute zaidi, niendelee kutafuta zaidi.
Mhm. Naam, na hebu turudi nyuma kidogo pale. Mfano kama hilo swali pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba nzi atakapoingia ndani ya kinywaji cha mmoja wenu basi amdidimize, kisha amtoe, kwa sababu bawa lake moja linakuwa lina ugonjwa na moja inakuwa ni tiba ya ugonjwa huo.
Naam. Naam.
Sasa yani hapa kwamba kwanza unaweza kutuambia labda ni ugonjwa gani umeshapata kujua ni ugonjwa gani ambao upo katika hili bawa?
Allahu akbar.
Na je, unaweza kupatikana katika haya magonjwa ambayo yeye tunasema anasababisha, yani kwa kubeba vile vidudu ambavyo anatua katika sehemu na anakuja kutua katika mazingira mengine. Sasa sijui ni maradhi ambayo hayo uliyoyataja ndio yapo katika hili bawa, au bawa lina maradhi mengine ambayo hayatokani na vile vimelea vinavyobaki katika mwili wake.
Naam, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumzia kama bawa, lakini ikimaanisha ni kwamba akichukulia ni kwamba ile mwili mzima, lakini bawa miongoni mwa yale mawili linakuwa ndo immune system ama kuzuia ugonjwa ambao unasababishwa na nzi.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo imetumika ni kama bawa, lakini yeye yenyewe ni carrier, kwa sababu nzi yeye kama yeye hasababishi ugonjwa, yeye ni mbebaji wa magonjwa kutoka sehemu moja kutoka nyingine, yani bacteria kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mm. Mm.
Inawezekana ikawa ni magonjwa kwa mimea sometimes, ama migonjwa hata kwa binadamu ama kwa wanyama wengine.
Mhm.
Kwa hivyo tukizungumzia ugonjwa haswa ni kwamba ni ugonjwa fulani, nzi hasababishi ugonjwa isipokuwa yeye ni vector anabeba.
Mhm. Mm.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaanisha kwamba huyu huyu ni immune system, yani ana immune system kwako wewe binadamu kutokana na yale magonjwa ambayo anasababisha.
Ndiyo, ndiyo.
Naam.
Na kama vile tumepika chakula, tumemaliza, tupo kwa tunakula sasa. Piga tonge pale, nakuta nzi yumo ndani. Maana usishtuke kwa maana ya kwamba ukaache kwa chakula, ukasema tena chakula, ukaanza kujitia maradhi ya wasiwasi mpaka ukapata maradhi ya kweli. Kwamba tujue kwamba chakula kipo salama kabisa kwa kumkuta nzi mzima, maana itakuwa ni mfano kwamba umemdidimiza mwenyewe, si ndio?
Naam. Naam.
Sasa je, mfano mtu akimla yule nzi kabisa?
Allahu akbar.
Mhm.
Yani naweza nikasema kwamba ili swali yani sijui hata lielezewe kivipi, lakini nzi kama nzi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwa sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea anasema katika hadithi kwamba ahallallahu uhilla ilaikum maitatani wa daman, mmeharamishiwa maiti wawili na damu mbili.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Lakini katika maiti mbili akasema alhut waljarad, kwamba alhut ni huyu samaki, waljarad na nzige ama nzi nani awa panzi.
Mm. Samaki. Mm. Mhm. Panzi.
Kwa hivyo tunasema tu sisi katika labda katika sisi Waislamu kwamba hii mambo ya kuanza kula sijui nzi sijui I mean nzi sijui na wenginewe, hizi ni katika mila za watu wengine ambao sio Waislamu.
Mhm. Panzi. Mhm. Mm.
Nchi zingine ndio hizo unaweza kukuta mtu anakula mpaka nyoka, chura, lakini sisi tuna tayari tuna hidaya kwamba hivi ni vitu ambavyo Uislamu wenyewe haujaviweka kwamba viliwe, havina faida katika kulwa.
Mm. Ndiyo, ndiyo. Mm.
Naam.
Na kwa hiyo si vyema yani kama
Si vyema kuliwa kwanza kwa ile afya yako, lakini pia kwa wewe kama Muislamu, kwa sababu ni katika vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajavisema wala hakuna nasi yote inasema kuleni nzi.
Mhm. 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 Mm. Kwa maana ya kwamba wewe umemuona kwenye chakula, katonge yako sawa, yule mtoe sawa.
Naam. Naam. Naam.
Usije ukasema chakula chenyewe hiki kapikwa humu humu manake ndio Chote kina athari ya huyu nzi, kwa hakuna shida, acha tu nipeleke.
Lakini hata hapo hapo kwenye hadithi ya Mtume, Mtume anasema falyaghmisuhu, amuingize, thumma, kisha liyantazi'uhu, amtoe.
Naam. Ndiyo, ndiyo.
Kisha hapo ndo akaanza kusema kwamba bawa lake lina ugonjwa, lingine lina shafaa ya ule ugonjwa. Kwa hiyo hajasema pia hata katika hadithi aliwe, bali atolewe.
Ndiyo.
Naam.
Sio mdidimize kisha umwache hapo, umpeleke pamoja naye umtoe.
Naam.
Kwa maana ya kwamba hata kama umemwona kwenye chakula basi wewe ni kumtoa.
Naam. Mtoe, naam.
Ndio tulichofundishwa na Mtume, sio kumla.
Naam, sio kumla.
Asante sana. Bila shaka tumefaidika vya kutosha kabisa. Sijui una maneno gani kutokana na nzi na wasia gani ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Niseme tu kwa mwisho kabisa kwamba watu tujitahidi tu katika usafi. Basi tu tukijitahidi katika usafi, nadhani nzi atakuwa anafanya tu zile positive effect za kusababishia sisi faida badala ya hasara dhidi yetu.
Ndiyo, ndiyo.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji, basi kwa kweli natumai tumefaidika sote kwa pamoja kutokana na mdudu nzi. Si vyema kumchukia nzi kama vile ambavyo tunaona. Wewe ukiona kuna nzi basi ujue kwamba mazingira ni machafu, unatakiwa kujitahidi kusafisha. Ukiona mwili wako unatambaliwa, unafuatwa fuatwa sana na nzi, ujue kuna sababu hapo zinazomleta nzi kuja kufanya kazi yake ya usafi. Hivyo basi jisafishe mwenyewe bila ya kumchukia yeye wala bila ya kutafuta dawa na kuanza kumpiga katika majumba. Wakati mwingine tunawaona nzi wanakuwa kwa wingi kabisa katika nyumba, tunasema nzi wanakera, utafuta dawa unawapiga, lakini kumbe haifai kupiga dawa. Wewe fanya mazingira yako yawe safi, kausha kabisa maji maji, kama ambavyo tumeambiwa kwamba yeye zaidi anafuata maji maji, sehemu za maji maji ndio anazofuata. Basi safisha vizuri ili kuweza kumsaidia huyu nzi kazi, wala usimuue. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.